Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, jana ilikuwa ni siku ya Mama's Day, au sio bwana, siku ya mama duniani, na jana ndio Aunt Ezekiel alikuwa anazindua movie yake, short film yake ya Mama. Pia alitoa zawadi kwa Shishi, zawadi ya tuzo ya kuwa mama bora. Na hapa nipo katika sehemu ambayo Shishi anafanyia biashara, yani anapouzia chakula chake Shishi Trump. Twende moja kwa moja tukamsikilize yeye baada ya kupokea ile tuzo alisemaje. Umesema kwamba watoto wako sio watu wa mitandao na wahusishi kabisa katika mitandao.
Okay. By the okay. Yeah, by the way watoto wangu mimi sio wa mitandaoni na watoto wangu mimi siwezi kuwahusisha na mitandao kwa sababu wao wana maisha yao tofauti na mitandao. Mimi mama yao nilichagua kuishi hivyo, kwa hiyo siwezi kuwafanyia watoto wangu wakaishi katika maisha ya mitandao. Wakikua huko wakijitambua miaka 18, 20 kuendelea, wao wataamua waishi maisha gani. Lakini nimewafundisha maisha ya kidini, nimewafundisha maisha ya kuishi kisomi. Sijui umenielewa, watoto wangu almost wako shule ambao wanasoma boarding. Siwezi kuwaingiza watoto wangu kwenye maisha ya ulimwengu ambao hawajai kuzoea. Hata kama wanavyokuwa wamefunga shule na kurudi nyumbani, wanastay katika madrasa, wanastay katika tuition mpaka wanarudi shuleni kwao. Kwa hivyo basi, nikiwa kama mama bora, nikiwa kama mwanamke, nashukuru sana kwa aunts kwa kuweza kunitambua na kunithamini, kwani sio kwamba wanawake wengine hawapo ambao wangestahili kupata hii tuzo ya heshima. Auntie ameweza kunipa tuzo ya heshima, nimshukuru sana. Kwa kweli sikutegemea, kiukweli kabisa, to be honest from my heart. Thank you so much aunts. Wewe ni mwanamke ambaye unajua mapambano yangu na unajua familia yangu the way ambavyo unaitreat. Asante sana. Mimi binafsi nishukuru tena na tena kwa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa moyo na utiifu kwa watoto wangu. Ukinikuta hapa mimi Shishudi unanikuta ni Shilole. Lakini ukienda nyumbani kwangu humkuti Shilole, unamkuta Mama Rahma, unamkuta Mama Joyce. Because naishi maisha tofauti na nyumbani kwangu na sehemu ambayo nayotoka. So kikubwa ni kwamba ukiwa kama mama lazima ujikubali wewe ni mama. Treat watoto wako vizuri, usikubali watoto wako wakaishi kama wewe. Kama ulikosea maisha wewe, usikubali watoto wako wakosea maisha. Jitahidi kuwaweka katika engo nzuri ya maisha, wafundisha mambo mema, wakumbushe kwamba kuna dini na kuna Mungu yupo. Wazazi wengine wanataka kujichukulia kama aliyotokea ndio watoto wapitishe kunakosea. Mtoto anahitaji malezi mazuri, mtoto anahitaji treatment nzuri ili aweze kujifunza na kujua kwamba haya kumbe kuna hiki na hiki na hiki. Kuna wazazi wengine wanaweza kuwatoboa watoto wao masikio. Mtoto wa kiume ashatobolewa sikio anavalishwa hereni. Unamtegemea mtoto awe nani? Mtoto unamweka kiduku mdogo, unampigisha viwei, unategemea mtoto aje kuwa nani? Kwa hivyo turudi kwenye misingi midini ya dini ambayo inatufanyisha ukifeli, ndio maana narudi tena, ukifeli wewe usitegemee na mwenzio atafeli. Mweke kwenye njia nzuri ili aje kuwa kiongozi mzuri katika wenzie. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana Aunty Ezekiel katika short film yake, japokuwa sikuweza kufika kwa sababu ambazo haziwezi kuzuilika, kwa sababu mimi nilikuwa Zanzibar na shoot video, nilichelewa kufika Dar es Salaam kutokana na hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini mimi ni mtu wa mtokaji sana wa sehemu za kwenda za shughuli za watu. Aunty ananijua sababu sio shughuli yake ya kwanza kuziandaa, mimi nikashindwa kufika. Nilishindwa kufika tu kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, na shughuli nadhani ilikuwa imeanza mapema na mimi nilichelewa kufika. Kwa hivyo nimshukuru sana aunty, nishukuru wageni wote waliko waliofika pale, nimshukuru sana Snura aliweza kuchukua tuzo yangu na alinipigia akaniambia ninayo. Nishukuru pia kwa wasanii wenzangu ambao wamenipigia simu na kunieleza kwamba kuna hiki na hiki kilikuwepo jana. Asanteni sana kwa kutambua kwamba mimi ni mama bora. Msinichukulie poa mitandaoni, but me, I love my family so much. Thank you Global TV. Asanteni sana. Soon as possible I have ninawaletea nyimbo mpya. Mtaenjoy. Asanteni sana. Zungumzia kwamba mtoto usimuishishe kwenye maisha ambayo umeishi wewe. Mtoto mwache afanye vitu vyake, kisha kuwa mkubwa aone kwamba yeye anataka kufanya. Yaani akiharibika haribikie, lakini sio aharibikie kuanzia mikononi mwako. Unapaswa mama kama mama uwe mkanye mtoto. Hiki sio kitu kizuri. Mimi watoto wangu wakisharudi nyumbani, kwanza cha kwanza hataki kuja na wei kutoka. Watoto wangu ni wa kike. Aje na nywele alizotoka nazo shule. Akitoka shule nampeleka saloni ananyoa kama ambavyo anatakiwa kunyoa shuleni. Anakuwepo nyumbani, anakuwa na maadili ya nyumbani. Mwalimu kama mwalimu wa tuition atakuja nyumbani, kama atatakiwa na shule tuition kwenye ya watu wa kulipia atapelekwa na kurudishwa.
Kwenda madrasa kwa sababu watoto wangu ni Waislamu, wataenda madrasa, wakitoka nyumbani madrasa wanarudi nyumbani. Yaani nimewalea katika mazingira hayo. Kwa hiyo na wao wanatakiwa walee watoto katika mazingira ya dini, iwe Kristo ama Islamic. Mtoto ukimweka katika mazingira ya dini anakuwa na imani.
Tukiachana na swala zima la hiyo tuzo uliopewa na anti, kipindi unaolewa na Uchebe, kuna watu walitoa ahadi nyingi sana pale katika harusi, kina Jux, Diamond, Harmonize. Zile ahadi ziko wapi au zishatimizwa au bado?
Ahadi ya Harmonize ilishatimia. Diamond tuko vizuri, Diamond tuko kwenye final. Sababu anategemea kurekodi tangazo letu la Shishi Chill soon as possible kwa maelezo yake. Na alisema hakuna shida kuhusu hilo kabisa Shishi.
Joketi,
Joketi la kwenda kusoma mambo ya chakula niko tayari pia. Ni mimi tu.
Jux naye tayari kashatimiza ile ahadi yake.
Jux bado.
Kwa nini bado Jux? Maana Jux anasema kwamba atalipa ada ya mwaka mmoja.
Kila mtu ana mambo yake, lakini najua atanitafuta tu. Kwa sababu aliahidi na ahadi ni deni.
Kwa lazima atakutafuta tu.
Lazima atanitafuta.
Okay. Mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, nadhani umemsikia vizuri sana Shilole jinsi alivyojielezea. Langu jina naitwa Rashid Dola aka Choma Dola, mtu madola yake mengi tu. Endelea kuangalia Global TV Online kwani ndio TV na pamoja nakupa habari zote za ndani na nje ya Tanzania. Tukutane humo.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Goal! Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.